Karibu tena mtazamaji. Rais William Ruto amemjibu kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kuhusu serikali yake inavyoshughulikia gharama ya maisha humu nchini.
Na akizindua rasmi bwawa la Thiba katika kaunti ya Kirinyaga, Rais Ruto amesema kwamba serikali tayari imeanza kuweka mikakati maalum ya kupata suluhu ya gharama ya juu ya maisha kupitia uboreshaji wa kilimo nchini.
Na Seth Olale alihudhuria uzinduzi huo wa bwawa la Thiba na kuandaa taarifa ifuatayo.
Majibizano kati ya serikali ya Rais William Ruto na upande wa upinzani ukiongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga yalishamiri katika kaunti ya Kirinyaga, ambapo Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walitua ili kuzindua rasmi bwawa la Thiba.
Asante, tumpigie makofi anapozindua.
Rais akimkosoa Raila Odinga kuhusu mpangilio unaofaa wa kushusha gharama ya chakula nchini.
So our competitors must know that we have a different approach. Them, they are subsidizing consumption as we are going to invest in production. It is a world of a difference. And we are going to teach them agricultural economics. Ndio wataelewa.
Rais Ruto akisisitiza kwamba serikali yake iko na njia mbadala wa kushukisha gharama ya maisha kupitia ukulima, tofauti na uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Nyinyi mlitumia bilioni 8 mwezi moja kusubsidize unga ambaye haikufikia mwananchi. Sisi tutatumia hiyo bilioni 8 yenu kusubsidize magunia milioni 6 ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula ndio tuweze kupunguza gharama ya chakula Kenya.
Akisisitiza kwamba gharama ya maisha imesababishwa na ukosefu wa fedha za kutosha kwa matumizi muhimu kama uboreshaji wa kilimo. Naibu Rais Rigathi Gachagua vilevile alilaumu kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kukosa kukosoa serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhusu utumizi bora wa fedha.
Unaongea mzuri sana, na hiyo ndio kazi yako ya kukosoa sisi. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. You abandoned your duty to oversight government.
Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakitaka upinzani kuwapa fursa ya kutekeleza wajibu wa muungano wa Kenya Kwanza wa kupunguza gharama ya maisha nchini kupitia ukulima bora.
We are beginning the process to bring down, not as a matter of politics ama short term, we are looking at having a permanent long-term solution to food production in Kenya. Na hiyo ndio mpango yetu.
Mbali na uboreshaji wa kilimo kama mojawapo wa mbinu za kupunguza gharama ya maisha, Rais Ruto alitangaza kwamba kitita cha hazina ya Hustler itazinduliwa rasmi mwezi Desemba kusaidia Wakenya wa mapato madogo.
Rais William Ruto anawania kueneza mradi kama huu katika maeneo mbalimbali nchini katika juhudi za kuhakikisha kwamba wakulima na wakazi wanapata mazao tosha. Seth Olale, Runinga ya Citizen, katika bwawa la Thiba, kaunti ya Kirinyaga.
Na mtazamaji, tukielekea Kisii ni kwamba